Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miezi minne baada ya virusi vya korona kuingia Marekani, idadi ya watu waliopoteza maisha kwa virusi hivyo yapita 100,000. Wakati huo huo, ghasia za gubika miji kadhaa nchini Marekani kufuatia kifo cha mtu mweusi aliyekamatwa na polisi mzungu. Madaktari wa Nigeria waonyesha wasiwasi wao kuhusu takwimu za watu walioambukizwa virusi vya korona nchini humo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Idadi ya waliopoteza maisha kutokana na virusi vya korona nchini Marekani imepita watu 100,000 ndani ya kipindi cha miezi minne. Idadi ya vifo ni kubwa kuliko yeyote ile duniani. Hata hivyo, maafisa wa afya wanasema idadi hiyo hasa huenda ni kubwa kuliko ambayo ipo hivi sasa. Na huku idadi ikizidi kuongezeka, baadhi ya majimbo yaliyoumia sana na janga hili yanashuhudia takwimu zikipungua, likiwemo jimbo la New York. Tukizitupia macho sasa takwimu zote kwa karibu, hadi sasa kuna watu milioni 5.7 walioambukizwa virusi vya korona duniani kote na vifo takriban 356,000. Marekani, kama nilivyodokeza hapo awali, ina wagonjwa milioni 1.7, hii ikiwa ni asilimia 30 ya wagonjwa wote duniani. Barani Afrika kuna zaidi ya wagonjwa 120,000. Afrika Kusini inaendelea kuwa na wagonjwa wengi, takriban watu 26,000 na vifo karibu 550. Misri ndio ina vifo vingi zaidi barani Afrika, zaidi ya watu 800. Nchini Nigeria, chama cha madaktari nchini humo kinaamini idadi halisi ya wagonjwa wa korona nchini humo huenda ni kubwa mara nne ya ambayo inayotangazwa. Idadi rasmi iliyothibitishwa na mamlaka ni watu 9,000. Mkuu wa chama cha madaktari cha Nigeria ameiambia BBC kuwa madaktari wanaona idadi kubwa ya wagonjwa wanaoonyesha dalili na kusema kuna mlolongo mrefu wa kusubiri majibu ya vipimo. Nchini Tanzania, maafisa wa afya nchini humo wamekanusha madai kuwa hospitali za taifa hilo zimeelemewa na wagonjwa wa COVID-19. Mamlaka zimesema wengi wa wagonjwa waliopo wameonyesha dalili ndogo. Kumekuwa na wasiwasi kuwa serikali inaficha takwimu baada ya kutofanya hivyo baada ya kutotoa takwimu kwa karibu mwezi mmoja. Tanzania haikuweka marufuku ya kusalia majumbani kama mataifa mengine mengi yalivyofanya duniani. Kwingineko, hususan hapa Uingereza, moja ya mataifa yaliyoathirika zaidi, imebadili mtindo wa kukabiliana na janga hili. Sasa imezindua mfumo ujulikanao kama wa kupima na kufuatilia. Watu watakaopimwa na kukutwa na virusi watatakiwa kutaja watu wa karibu waliokutana nao na kujitenga kwa siku 14. Uingereza ni nchi ya 4 duniani kwa idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona. Naam, tukichepuka kidogo kutoka katika taarifa za janga la korona, imekuwa ni siku ya pili ya vurugu kati ya polisi na waandamanaji katika mji wa Minneapolis nchini Marekani kufuatia kifo cha mtu mweusi aliyekuwa anakamatwa na polisi mzungu. Meya wa mji huo ametaka waendesha mashtaka kumfungulia mashtaka afisa wa polisi ambaye alipigwa picha za video akimgandamiza chini George Floyd kwa magoti shingoni. Tunatoa tahadhari, kuna picha za kufadhaisha katika taarifa hii ya Peter Musembi.
Makosa kwa misingi ya rangi yakiwa waziwazi kwa mara nyingine tena katika taifa lililo katika kitovu cha janga la COVID. Waandamanaji walikabiliana na polisi katika mji wa Minneapolis na uporaji ukaibuka wakati wito wa kutaka haki itendeke ukiongezeka kufuatia kifo cha mtu mweusi mwingine ambaye hakujihami na silaha yoyote mikononi mwa maafisa polisi wazungu. Video zilizopigwa kwa simu zilionyesha kukamatwa kwa George Floyd akiwa amefungwa mikono kwa pingu na akiomba apewe nafasi ya kupumua. Wakati afisa polisi akiwa anamkandamiza kwa goti lake Floyd katika eneo la shingo upande wa mgongoni. Hatimaye anapoteza fahamu na akapelekwa hospitali ambako ilitangazwa kuwa amekufa. Awali polisi walisema alikuwa anapinga kukamatwa, lakini kamera za usalama hazikuonyesha ushahidi kuwa alipinga kukamatwa. George Floyd mwenye umri wa miaka 46 alikamatwa kwa hisia za kujaribu kuvuka kizuizi cha ukaguzi.
Maafisa polisi wanne waliohusika na kukamatwa kwake wameshafukuzwa kazi, lakini wito wa kutaka wafunguliwe mashtaka ya uhalifu unazidi kuongezeka. Wakati wa ziara yake katika kituo cha anga cha NASA cha Kennedy, Rais Trump amezungumzia kifo cha George Floyd.
Ni tukio la kusikitisha kweli kweli.
Je, polisi hawana budi kufunguliwa mashtaka, mheshimiwa? Sio?
Tutakwenda kulitazama hilo na kupata ripoti yake kesho tukirejea, na tutapata ripoti kamili kabisa, lakini ni siku ya kusikitisha sana.
Minneapolis kwenyewe, mji wenye kikosi cha polisi ambacho kwa muda mrefu kimekuwa kikikosolewa kwa kuachilia ubaguzi wa rangi, hisia na hamaki inazidi kupanda. Kifo cha George Floyd kimesababisha watu kufananisha na mauaji mengine ya nyuma katika maeneo mengine ya nchi yaliyowahusu washukiwa weusi dhidi ya maafisa polisi wazungu, tatizo ambalo inaonekana Marekani haiwezi kulikimbia. Peter Musembi, BBC.
Tuungane sasa na Alisha Taylor ambaye ni mtaalamu wa masuala ya utoaji msaada wa hisani, elimu na maendeleo ya kimataifa. Pia ni mwanasaikolojia na ni raia wa Marekani, yuko jijini Maryland, Marekani. Karibu sana Bi Taylor. Sheria namba 14 ya katiba ya Marekani inasema inamhakikishia kila raia wa Marekani usawa kisheria, lakini ubaguzi umekuwa ukiendelea tangu utumwa ulipokwisha, na watu walidhani pengine Marekani kupata rais mzungu tusingeshuhudia mambo haya. Kwa nini ubaguzi bado unaendelea mpaka leo?
Asante. Ubaguzi kweli na inaendelea mpaka leo na inaweza kuendelea kwa siku nyingi, kwa sababu nafikiri kitu bora kufahamu kuhusu Marekani ni Marekani it's built on mfumo ya ubaguzi na mfumo ya ukuu mweupe. Watu wanaweza kusema utumwa ilikuwa zamani, na halafu umeshapata rais mweusi, Bwana Obama, Rais Obama, lakini unaweza kumiss au kukosa the truth or the facts of what America is. Na watu wa rangi wote, sio watu weusi peke yetu, wanaendelea na shida na kila kitu. Baada ya utumwa watu walitumia sharia kushika haki ya watu weusi mpaka 1965 ilikuwa sisi watu weusi halikuwa kupiga kura. Na sasa ni miaka 60 kutoka. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye sehemu ya familia ya mamangu. Mamangu alizaliwa elfu sitini na 1941. Kwa hiyo yeah, 1941, lakini hawezi kupiga kura na mamake hawezi kupiga kura mpaka 65. Kwa hiyo najua rights na haki ya watu weusi sio ya zamani, ni mpya. Halafu ilikuwa mambo ya kazi, mambo ya sehemu ya kuishi, ilikuwa wana rights zetu ilikuwa restricted.
Ni tofauti, lakini wazungu wenyewe wanachukua hatua gani kuhakikisha kwamba pengine wanazungumza, kwa sababu hatuoni wazungu wengi wakitoka na kutetea watu weusi wanavyofanyiwa.
Sikupata vizuri na najua Kiswahili changu ilikuwa siku nyingi, lakini nafikiri nitajaribu kujibu. Unaona, ukisikilizia hata mambo ya watu wanaopenda Rais Trump, yeye alijaribu kuingia White House akisema "Make America Great Again", na watu wanapenda maneno haya "Make America Great Again", wanasema turudi siku za 1950s. 1950s ilikuwa sisi tu haliweza kuingia sehemu kupiga kura na kila kitu. Halafu ukiangalia Rais Obama na mke wake, halafu Rais Ya sasa na hata sitaki kuita jina lake na mke yake, unaona tofauti sana. Mimi naona utofauti wa rais wawili ukiangalia unaweza ubaguzi wa Marekani.
Wazungu ambao pengine unafanya nao kazi au majirani zako au marafiki zako wanasemaje, ambao ni wazungu wanasemaje wakiona vitu kama hivi?
Wanasema ni vibaya au labda sisi, labda bora kuwa sisi, bora kuwa usawa, ubaguzi ni vibaya, lakini naona shida kubwa ni watu wengi hawasemi kitu, wanafanya silence hata siku hizi. Na halafu unaona sisi tunazungumzia situation ya Minneapolis na mambo ya polisi wanao uza watu weusi, sio kwa sababu ni kawaida, lakini ni kawaida, lakini tunazungumzia kwa sababu ni video. Kwa hiyo lazima ilikuwa proof. Kwa hiyo watu wengi wazungu wanasema, wanaweza kusema ni kweli, labda sio kweli, mimi siamini, lakini ukiangalia video huwezi kudeny.
Nashukuru sana Alisha Taylor, muda umetupa mkono, na asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi kutoka Maryland, Marekani. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Timu za soka za ligi kuu ya hapa England zimekubaliana kuanza tena ligi hiyo tarehe 17 mwezi ujao. Taarifa zinasema siku hiyo zitachezwa mechi mbili za katikati ya wiki, moja kati ya Manchester City na Arsenal na nyingine kati ya Aston Villa anayochezea Mbwana Samatta kutoka Tanzania na Sheffield United. Halafu mechi zinazohusisha timu nyingine zitachezwa weekend ya Juni tarehe 20. Maafisa katika ikulu ya Marekani wamesema Rais Donald Trump kwa kutumia mamlaka aliyonayo atatia saini kuidhinisha sheria kuhusu kampuni za mitandao ya kijamii. Hakuna maelezo zaidi yametolewa, lakini hatua hiyo inafuatia tishio la Rais Trump jana la kufunga mitandao ya kijamii kwa kile anachokiona kama kupinga misimamo ya wahafidhina. Bunge la China limeidhinisha muswada wenye utata mkubwa kuhusu usalama wa kitaifa ambao unaonekana utapunguza uhuru wa watu wa Hong Kong. Kati ya wajumbe 300 ni mmoja tu alipinga muswada huo. Sheria hiyo itafanya kuwa uhalifu mwenendo wowote ndani ya Hong Kong utakaotishia usalama wa taifa na pia kuruhusu mashirika ya kijasusi ya China kuwa na ofisi Hong Kong kwa mara ya kwanza. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Miezi mitatu tangu Nigeria kutangaza maambukizi ya kwanza kabisa ya ugonjwa wa COVID-19, kuna wasiwasi kwamba imefanya vipimo kidogo sana. Taifa hilo limepima chini ya watu 50,000 katika taifa lenye zaidi ya watu milioni 200. Afrika inashindana na mataifa yaliyoendelea ambayo pia yapo katika foleni ya kununua vifaa vya kufanyia vipimo hivyo. Hali hii imezua wasiwasi kutoka kwa chama cha madaktari nchini humo kwamba idadi halisi ya maambukizi huenda ikawa mara nne zaidi ya watu 8,000 waliothibitishwa kuwa na korona hadi sasa. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Wanajipa moyo wakiwa katika kituo cha kuwatenga wagonjwa jijini Lagos. Oluwatimileyin ni daktari wa viungo. Alipata ugonjwa wa COVID-19.
Seeing people get discharged daily gave us We were always happy that people were getting discharged and it was something to look forward to.
Nilipoona watu wameanza kupona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, ilitupa tumaini na furaha, na tunatarajia pia sisi tutaondoka.
After testing negative twice, I've been discharged.
Nimepimwa mara mbili, sijapatikana na korona, pia mimi nimeachiliwa.
I'm happy.
Lagos ndio kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona nchini Nigeria, lakini kutokana na idadi ndogo ya vipimo, chama cha madaktari kimeonya idadi ya maambukizi inaweza kuwa hata zaidi ya mara nne kuliko ilivyothibitishwa kwa sasa.
Tuna wasiwasi kuwa idadi iliyotangazwa bado ni kidogo mno ikilinganishwa na jumla ya watu ambao tunafikiria wana maambukizi. Kuna wagonjwa wengi tunaowahudumia ambao wameonyesha kuwa na dalili za COVID-19, ila tunalazimika kusubiri siku 3 au 5 kabla ya kupata matokeo ya vipimo vyao.
Katika eneo la kaskazini mwa nchi kuna wasiwasi kwamba virusi vya korona vinaenea kote bila kudhibitiwa. Mwishoni mwa mwezi Aprili, mkuu wa idara ya kudhibiti magonjwa alitoa wito kwenye Twitter wa kupata vifaa vya kufanyia vipimo. Ni majimbo 18 tu kati ya 36 nchini Nigeria ambayo yana maabara ya kufanya vipimo.
Majimbo yaliyosalia yanalazimika kutuma sampuli katika maeneo ya mbali. Lakini idadi ya watu wanaopimwa imeanza kuongezeka na mwezi huu idadi ya watu wenye maambukizi imeongezeka kwa zaidi ya mara tatu.
Hofu yetu kuu kama bara, na hasa sisi Nigeria kama nchi yenye watu wengi zaidi Afrika, ni iwapo maambukizi ambayo hatukuyapima yatatudhuru, na kama tutashindwa kumudu idadi kubwa ya watu ambao huenda wakajitokeza ghafla na maambukizi. Hilo halina uhusiano wowote na idadi zilizotolewa na CDC ya Nigeria, lakini ni ufahamu kuwa tunapaswa kufanya vipimo hivyo kwa wingi.
Hofu ya kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 inaenea huku kukiwa na ripoti ya vifo visivyoeleweka katika eneo la kaskazini. Yobe ni mojawapo ya majimbo ya hivi karibuni iliyoanzisha uchunguzi. Mjini Kano ilikuwa ni wachimba kaburi ambao walitoa tahadhari mwezi uliopita. Mamlaka zinasema wanaongeza kasi ya kufanya vipimo. Huenda ikawa njia ya pekee ya kubaini ikiwa vifo hivyo vilisababishwa na korona. Kano ni kitovu kikuu cha biashara na ina wakazi wengi mno. Uchunguzi bado unaendelea, lakini kwa sasa watu hapa wanasubiri majibu.
Beryl Lombani huyo. Ugonjwa wa korona umeathiri zaidi eneo lenye watu wengi mashariki mwa London. Miongoni mwa wanaokabiliwa na ugonjwa huu ni wahudumu wa afya katika hospitali ya Royal London yenye idadi kubwa ya wagonjwa wenye asili ya kusini mwa Asia. Katika taarifa hii inayosimuliwa na Wazir Hamsin, kuna baadhi ya picha ambazo huenda ni za kufadhaisha.
Katika eneo moja mashariki mwa London, pilkapilka za eneo hili dogo la kuhifadhia maiti zitakuwa sehemu ya simulizi kuhusu virusi vya korona. Jamii zote hapa zimeathirika, lakini sehemu hii inasaidia pakubwa maandalizi ya mazishi kwa jamii ya Waislamu wenye asili ya Asia ambao wameathirika zaidi. Baadhi ya waliofariki walikuwa katika hospitali ya karibu ya Royal London na kwa muda mrefu waliswali katika msikiti wa East London.
Wakati maambukizi yalipokithiri, tulikuwa tunafanyia kazi miili karibu 25 kila siku, kwa sababu kwenye maziara walishindwa kushughulikia hili.
Uongozi wa msikiti wa East London uliamua kuchukua jukumu hili pale maiti wa Kiislamu walipoanza kuwa wengi.
Hali inatisha. Tungejilaumu sana familia na jamii kwa ujumla kwamba hatukuweza kufanya linalostahili kwa marehemu wetu, hasa kwa wale wanaokufa ghafla. Ingekuwa lawama ya maisha. Kuna dada mmoja alitupigia simu akasema, baba yangu amefariki dunia hospitalini, mama yangu yuko karantini, siruhusiwi kuonana naye na siwezi kumwona baba yangu kabla hajazikwa. Hii ndiyo hali tuliyokutana nayo, na nahisi huzuni hata wakati ninapolizungumzia jambo hili sasa. Watu walikuwa wanakata tamaa.
And it brings tears to my eyes now, even now talking about it. This is how bad it was. People felt so helpless.
Kipindi tunapokuwa na jambo zito ndipo tunapokumbatia imani ya dini. Wakati hospitali ya Royal London inafahamika kama kituo muhimu cha mafunzo duniani, kuna sehemu moja ambayo inatengwa mahsusi kwa masuala muhimu. Imamu wa hapa ni Faruk Sadiki na anafurahishwa na uhusiano wa hospitali hii pamoja na waumini wa Kiislamu nchini Uingereza. Anajiandaa kumwona mgonjwa ambaye anasumbuliwa na matatizo mengine ya afya yaliyotatizwa zaidi na COVID-19. BBC ilipewa idhini ya kupiga picha hizi. Yuko hali mahututi, lakini amekataa jitihada zaidi za matibabu wakati muda wake utakapofika.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim.
Faruk ameomba dua hii pamoja na kuwatamkisha shahada mara nyingi sana. Faruk, hii dua ina umuhimu gani?
It's really important for not just the patient but her children.
Ni muhimu sana, sio kwa mgonjwa pekee, bali hata kwa watoto wake na familia nzima. Ni faraja kwao kutambua kuwa imam amekuja kuomba dua.
Huenda ikawa ni mara ya mwisho kwa wao kuzungumza na kutamka maneno muhimu zaidi kwa imani yetu. Hakuna Mungu isipokuwa Allah pekee.
The most important words in our faith, which is La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, that there is no God but God.
Wale wanaofuatilia matukio ya kipindi hiki cha virusi vya korona bila shaka watajumuisha kuwa hospitali hii na jamii inayowazunguka walishirikiana na kuweka msingi thabiti ambao wote wanaona fahari kutimiza. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni BBC. Karibu tena. Kutokana na ugonjwa wa korona nchini Kenya, sherehe za harusi zimesitishwa au zimefanyika chini ya sheria ya kuepuka maambukizi ya COVID-19. Tumekutana na maharusi ambao wa Nairobi ambao wamefunga ndoa wakati huu wa kipindi kigumu.
Hii ni familia ya Bwana Ngari ambayo mimi ni majina kamili ni Justus Ngari na bibi yangu.
Ni Grace Wanjiru Ngari.
Kwa hivyo wakati tulianza kupanga hii harusi yetu na hata kutenga tarehe, hatukujua ya kwamba kutakuja kuwa na hii maneno ya corona. Mambo ilibadilika sana katika tarehe 15 mwezi wa 3. Na wakati mambo ilibadilika, sisi tulikuwa na imani ya kwamba kile kitu kitakuja kuwa sawa. Maanake harusi yetu ilikuwa ikuwe harusi kubwa sana. Tulikuwa tumejitolea kwa udi na uvumba tuhakikishe ya kwamba harusi yetu imekuwa ya kufana. Tukafuata sheria za serikali, tukasema ya kwamba sisi tunaweza jinyima furaha yetu ndiposa tuweze kuwa tunashirikiana na wale watu wengine ulimwengu mzima ambao wanaangamia kwa hii janga la corona.
Nilisikia nimekufa moyo sana kwa sababu harusi ni kitu msichana anaweza taka ikiwa na watu wengi sana. Kwa sababu nilikuwa hata nishajitayarisha kutoka Januari, nishapata nguo yangu, nishapata kila kitu ya kuvaa. Lakini corona ikawa imekuja katikati na mipango ikakuwa ya kugeuka. Kwanza kabisa sikuhisi furaha sababu ningetaka sana familia zetu zote ziwe pale, lakini hatuna hiyo uwezo.
Hii ni maisha na maisha lazima iendelee. Maanake ndoa ni baina ya sisi wawili. Na kama sisi wawili tuko na cheti kiko na mhubiri yuko, au wengine wote ni mashahidi tu.
I, Grace, I give you this ring.
Kwa wale ambao walikuwa wanaunga mkono tuendelee na harusi, tuliwauliza kama wanaweza kutumia picha zao ambazo tulichapisha, tukaziweka kwa viti na tukawapatia mtandao ambapo tulikuwa tunapeperusha harusi yetu ili hata wao wakiwa nyumbani waweze kufuatilia yale ambayo yanaendelea katika kanisani. Watoto wetu pia watakuwa na nafasi ya kuona sinema yetu tukifanya harusi, na labda watapata nafasi ya kuhudhuria harusi ambayo ni harusi ambayo iko na watu wengi, na watakuwa na maswali chungu mzima, na pia wataweza kuona picha ambazo tumepigwa tukiwa tumevaa barakoa ziko na majina zetu, barakoa ambazo ziko na majina ya kusema ya kwamba tumejifunika hivyo. Tutakuwa tunawaambia kama hatungefanya hivi, labda hata hii sisi hatungekuwa tunaishi, tungepata zile virusi na labda tungeangamia.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Usiku mwema, alamsiki.